3 years since President William Ruto took office, the bottom-up economic transformation agenda, once trumpeted as a game changer for the hustler nation, now staggers. What was sold as a lifeline for Mama Mboga, boda boda riders and small hustlers is fading into a cycle of debt, dashed expectations and dreams put on hold. So, has Ruto delivered or derailed? Vera Mora takes stock of Ruto's 3-year scorecard, the hits, the misses, and the promises still hanging in the balance. Take a look.
Kama unaweza kumbuka, hii serikali wenye waliileta ndani ni watu wa mama mboga na hawa watu wa chini, kwa sababu tulikuwa na matarajio kubwa sana.
Tunaanza na huku chini, tuanze na mama mboga, tuanze na mtu ya bodaboda, tuanze na wale ambao hawana ajira, ndio tusukume kila mtu katika ile mpango ya bottom up. Bottom, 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 bottom. Wapi watu wa bottom up nione?
Nikiambiwa ni address rais saa hii, naweza mwambia hivi, si kuzuri.
President William Ruto anchored his campaign on the bottom-up agenda, promising to elevate Mama Mboga and boda boda operators. But still, 3 years down the line, the hustler is still hustling. I pitch camp in different markets and boda boda sheds to establish whether they have money in their pockets. As he said, pesa mfukoni.
Tulikubaliana mambo ya bottom up. Wale wako chini tuwainue, ndio sisi wote tuishi kama ndugu.
Imekuwaje miaka 3 ya uongozi wa Rais William Ruto?
Kusema kweli, tulikuwa na matarajio kubwa sana, lakini saa hii, mpaka saa hii ile pesa watu walikuwa nayo ni kama imetoka kwa mfuko.
Tuseme mambo tu ni kama tu venye Uhuru aliacha tu.
Mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mama mboga na boda boda.
Sasa pale sokoni simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika.
Ahadi za Ruto alikuwa anatuambia watu ya mboga, watu wa mama wa mboga watasaidika, watu wa boda boda watasaidika, lakini sasa hiyo watu wa mboga ndio maana finyilio hivi, maana iko kamkada kabisa.
Ikija upande wetu haswa wana bodaboda, siwezi nikasema kwamba kuna kitu ambacho sisi tumefaidika nacho. Hata spare part ya pikipiki ni bei ni ghali mno.
Mimi hakuna faida nimeona kwa hii serikali ya Kenya Kwanza, kulingana venye alikuwa ametuahidi, akiingia kwa serikali tutafaidika. Hakuna.
Tuwapangie mahali pazuri pa kufanya hiyo biashara. Tumesema Nairobi tunahitaji kujenga soko 15 mpya.
Ni miaka 2 amalize tamu ya kwanza na hatujaona kama ametujengea soko kama vile alituahidi.
Kusema ni tofauti na kutenda. Sasa kusema walisema, lakini matendo bado hatujaona sisi.
Si tulikuwa naona hii serikali ni mambo yote, lakini saa ile iliingia gai.
Pale kwa boda boda, pale kwa makanga na mtu ya kiosk na hao watu wa boda wapate pesa ya kuinua biashara yao. Ndio tuanze hapa chini twende up. Bottom, bottom.
Ni sawa na kuota ndoto, ukihesabu pesa kisha asubuhi yake ujikute huna chochote.
Perhaps sensing the clock ticking on its promises, the Kenya Kwanza administration has cracked up its countrywide roadshows across constituencies, packaged as youth and economic empowerment tours. Millions are splashed at every stop with pomp and pageantry. Just recently, nearly a billion shillings was spent on a single State House event. And so the question hangs heavily. Is this a government awash with resources or one frantically buying back public trust?
Tulisema mpango ni bottom.
Each time President William Ruto grabs the mic, the tone shifts. What begins as empowerment forums quickly shifts gear into a fiery campaign with the head of state defending his pet projects,
Amewahi kuchukua pesa ya Hustler Fund,
the Hustler Fund and affordable housing, insisting they are transforming lives. But the numbers whisper a truth that is very harsh. The Hustler Fund, once hailed as a bottom-up financial revolution, is now buckling under the weight of over 6 billion Kenyan shillings in unpaid loans. Thousands of Kenyans are trapped in micro-debt cycles, their dreams reduced to a string of SMS loans reminders.
Kuna wale ambao wamekata tamaa na kurudi nyumbani kwa sababu biashara imekuwa ngumu, au nyinyi wote mmesalia katika biashara hii?
Kuna wengi wao Wameenda. Kwa nini? Wakati serikali iliingia, wengine walikuwa na malon, wameshindwa na kulipa, wakafunga mizigo yao wakaenda wapi? Nyumbani.
Tunafinyiririka sana sana. Hata customer ule ananuanga kitu ya 200 anakuja anakuambia anataka ya 50. Kila mtu kila mtu ana ni muhinyiririe.
Meanwhile, joblessness still stalks the youths. Despite the promises of job creation through housing and digital economy, the digital economy has not taken off.
Kila ward tutakuwa na ICT hub.
Na ungependa serikali ifanye nini miaka 2 imebaki ofisini?
Hiyo mbili wajitahidi wafanye kitu yenye tunaweza ona na tujivunie.
Atupandilishie maisha ndio tuone kama next time tutasema two term ama ni one term.
Tungemuomba ajaribu tu, hata asitupeleke mbele, atuache kwenye tu alitupata.
Kila kitu kimepanda. Kama atakubali ama atasikiza ama atapokea ujumbe huu, angalau arudishe maisha, angalau ikue pale katikati ya fadhali.
Hiyo miaka 2 imebaki tunauliza turori turahoya Ngai igithire. Sauli tuwezi kumtoa saa hii, lakini Mungu ataona.
The bottom-up gospel was sold as a bold new order, but 3 years in, many Kenyans are left wondering, was it a policy or just a powerful campaign slogan?
Yes, itabidi tuulizane maswali.
Vera Mora, KTN.
Thank you, Vera, for that.